Kutoka sehemu hiyo, kaunti hiyo ya Meru. Tutakuwa tukirudi kule tufuatilie zaidi kikao hicho. Kiongozi wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga ametaka shughuli ya kuwapa fidia na ridhaa wapiganiaji uhuru iharakishwe ili kuwapa heshima kwa juhudi zao za kuleta ukombozi wa taifa. Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa wakfu wa Mau Mau pamoja na kitabu cha mpiganiaji uhuru Gitu wa Kahengeri hapa Nairobi, Odinga alisema muda umewadia wa kuleta suluhu ya kudumu kwa madhila yanayowakumba Wakenya haswa waliopigania uhuru wa taifa. Kwa upande wake, Gitu alisema mkutano wake na mfalme wa Uingereza Charles wa Tatu uliafikia kuanzishwa mchakato mzima wa fidia kwa wapiganiaji uhuru.
Actually, I was invited by the king to the dinner at State House because he is a personal friend. And we had worked with him and his foundation in rehabilitating Lake Naivasha. Mama Mukami, I wish all the times I was talking to her that she wanted her husband to be exhumed, the remains, and be buried respectfully at their home. This is also a pending issue that we need to follow up. Because as that General Kiboko said it at the funeral there, later on he felt sick. I went to see him at Nairobi Hospital. He mentioned the same thing to me.
Mimi niliketi na mfalme wa Uingereza nikamwambia, wewe sasa fikiria, kwa sababu nyinyi ndio mlitendea sisi vibaya, uanzishe mtindo wa kuleta reconciliation. Na njia ya kwanza ni ya kwamba wale watu walionyang'anywa mashamba yao wakati wa vita vya Mau Mau wapewe mashamba. Nikamwambia vile vile wale watu ambao waliumizwa katika jela wakafanywa maskini wapewe fidia.
Katibu katika Wizara ya Utamaduni na Turathi Umi